Mabingwa katika kutoa huduma za kibingwa na kupunguza gharama za matibabu, na hawa sio wengine, ni Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Katika kikao kazi hiki cha wenyeviti wa bodi pamoja na wakuu wa taasisi hizi za umma ambacho kinafanyika kwa mara ya pili chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Tuna confidence kubwa sana kama JKCI kwa sababu serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika kuwafunza au kutrain wataalamu mabingwa bobezi. Ile ni taasisi inayoitwa taasisi ya kibingwa bobezi. Manake wataalamu walioko pale wamesoma mpaka level ya kawaida ya mtaalamu bingwa, lakini serikali ilichukua hatua ya kuwapeleka nje kwa sababu hizo taaluma hazikuwepo hapa nchini. Kwa hiyo wataalamu walioko pale wanaofungua moyo wote wamesoma nje. Wataalamu wanaofanya operation kwa tundu dogo wote wamesoma nje. Na huo ni uwekezaji ambao umewekwa na serikali, hasa serikali ya awamu ya sita.
Angel, wewe ni daktari?
Mimi ni daktari bingwa bobezi.
Wewe ni daktari bingwa bobezi wa masuala gani?
Yes. Mimi ni daktari bingwa bobezi wa dawa za usingizi wa moyo. Mwanamke wa kwanza Tanzania.
Mwanamke wa kwanza Tanzania, daktari bingwa bobezi wa dawa za usingizi za moyo. Na pengine hivi ni vitu ambavyo vimepelekea kuwa washindi katika kategori hii ya kutoa huduma za kibingwa pamoja na kupunguza gharama za matibabu.
Ehe.
Ipo dhana ya utalii wa matibabu. Pengine JKCI mnaibeba vipi dhana hii ya utalii wa matibabu?
Ndio. Utalii wa matibabu nayo pia ni dhana ambayo tumeibeba, na ndio maana nimekuambia kwamba tunaenda nje ya nchi kuwekeza, na tunapoenda kuwekeza nje ya nchi, ina maana na wale wa nchi za kigeni zitakuja kupata matibabu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana hiyo tayari tunaendelea na hiyo dhana ya uwekezaji, na kwa maana ya tuseme ni utalii wa tiba.
JKCI inatoa huduma za kibobezi, na wananchi tuwe na imani na uwekezaji mkubwa wa serikali ambao umewekwa pale. Lengo ni kwamba Watanzania wote ambao hawana uwezo wa kwenda kupata hizi huduma wajue kwamba wana sehemu ambayo nchi imeiandaa kwa ajili yao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.